Yeah, bana, mambo vipi washikaji wa channel yetu, tena ni kwa mara nyingine tena. Bana, naitwa T-ROMMYX au Director T-ROMMYX. Leo nimekuja kuwaletea jinsi ya kutengeneza shoulder rig. Niliweza kufikiria hii kitu miaka michache ambayo iliyopita kutokana na hali ngumu ya kimaisha ya kiuchumi, nikaona kwamba sasa nitawezaje kupata shoulder rig? Nitawezaje kuweza kununua shoulder rig wakati ukiangalia bei za mtandaoni shoulder rig inafika mpaka kwenye shilingi 300,000 mpaka nyingine mpaka milioni 1. Kwa hiyo sasa nikaona mimi niweze kubuni ya aina yangu ili iweze kunisaidia kwenye kazi zangu, kwa sababu kumbuka ukishoot kwa kutumia mkono picha inaonekana kabisa kama ina shake shake mpaka utumie ma stabilizer. Lakini mimi nikaona isiwe kesi, ngoja nijaribu kukaa na kubuni hii kitu. Hii kitu niliweza kufikiria si wapo watu wengine ambao wako mtandaoni ambao wanatoa hizi tutorial ili uweze kusoma na kujifunza zaidi. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba watu wanatoa tutorial sawa, lakini vitu wanavyoviweka kama ukuta wengine wanatumia yale matubo yale ya mabomba ya maji, lakini sasa nikafikiria hivyo vitu kwa Tanzania hapa kuvipata ni expensive, utatumia pesa nyingi sana, au utatumia mabomba au utaenda kununua mabolti au kununua baadhi ya vitu, utaambiwa kwenye maduka mabomba havipo. Mimi nikaona haiwezekani, hii kitu inabidi nitumie kwa njia ya kawaida, nitafute mbao ambao mbao ukienda mambao yapo, ukisema hata ukakate mti mwenyewe uchonge unaweza, yani mambao yapo Tanzania yamejaa. Kwa hiyo nikiacha story nyingi, nikisema nianze kuhadisia kama unavyoona nilivyokuwa nikiishika nikikagua, lakini ukumbuke kwamba hii kazi mimi nilifanya tangia mwaka 2015 nilitengeneza hii kitu. Baada ya hapo nikiweka kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa Tobias William, nikawa nimetumia soundtrack nyingi, watu wakafuata kwenye ile channel wakaona hii nilichokifanya, kwanza wakaniblokia. Sasa sijajua ni wameona nini, wakablock zile soundtrack wakasema ni za kwao, na wakaja wakablock tena vitu vingine, wakaja wakatoa na wakablock na video nzima ambayo mimi nilikuwa nimeona nimeweka washikaji zangu muweze kujifunza hii kitu, washikaji wao wakaja wakafuta. Nikasema anyways, mimi ninachotakiwa kukifanya kwa sababu nimetumia pesa yangu ambayo ni sawa sawa na kama shilingi 20,000 kasoro kutengeneza hii, ambayo ni sawa sawa kwa dola za Kimarekani ni dola 7 ambao kama 15,000 na kitu hivi, lakini maximum wewe weka 20,000 kwa sababu mimi nimetengeneza tangia mwaka 2015. Hii leo hapa ni 2000, tunazungumza ni 2018. Kwa hiyo kuna different ya kama 3 years hapo, miaka kama mitatu hivi ambayo iko nyuma. Kwa hiyo nikasema anyways, ngoja mimi hapa niweze kuwapa washikaji zangu waone. Basi baada ya kuiupload watu wakadai copyright wakaishusha. Mimi wakataka niifute, lakini mimi nikasema hapana, hii video mimi siwezi kuifuta kwa sababu nimetumia nguvu kuitengeneza na nimetumia pesa. Nikiifuta hichi kitu watu hawatakiona na sitapata content nyingine ambayo naweza nikaiweka watu wakajifunza. Nikabidi ni download, nikaidownload. Baada ya kuidownload nikakaa nao, nikasema anyway, siku nitakayopata nafasi nitaweza kuwapa washikaji zangu waone jinsi ya kujifunza jinsi ya kutengeneza shoulder rig ili watu wote tuweze kupata na watu waweze kujifunza zaidi, yani zaidi na zaidi. Naomba usubscribe kwenye channel yangu. Sasa hivi nitakuwa natoa tutorial kwa kutumia lugha ya Kiswahili na wewe uweze kujifunza zaidi. Kile ninachokijua mimi ndio nitakuletea, nisichokujua siwezi kukuletea. Na hii video unayoiona sikushuti na kamera wala ni nimetumia simu ambayo nimetumia simu ya kampuni fulani ya Huawei. Sasa sidhani kama itakuwa ni biashara kwa sababu mimi silipwi na kampuni yoyote, silipwi yoyote. Okay, tunaenda jinsi ya kurekebisha kutengeneza hiyo kitu. Kama unavyoona, baada ya kutoka kwa fundi nikaja kuireview, kuiangalia ina mapungufu gani na kuiangalia. Kama unavyoona pale fundi amedesign vile nilivyokuwa nikitaka, na mchoro nilishamchorea, lakini sikuweza kurekodi mchoro maana nilikutana na fundi wiki mbili baada ya kutengeneza. Nikamwambia nataka kitu fulani na kitu fulani. Fundi akaenda akafikiria, akaniambia anaweza kutengeneza. Nikampa mchoro akauangalia, akaniambia siku fulani njoo, baada ya siku fulani tutaitengeneza. Kama unavyoiona hapo hiyo shoulder rig ilivyo. Na nitakuonesha mbele zaidi jinsi nilivyokuwa nikitumia kwenye kushutia movie na shot yake ilivyokuwa ikionekana. Yaani inapendeza zaidi. Hebu angalia hapo. Hichi kitundu nimetoboa kwa ajili ya kupitisha nati. Hiyo nati ni bolt ambayo ni ya standard ambayo unaweza ukafunga kama unavyoiona bolt hiyo, unaweza ukafunga kamera ya aina yoyote. Sijui umenielewa, kamera ya aina yoyote ambayo iwe red, Iwe yani hiyo bolt inaingia pale kwenye, kama unavyojua kwenye standard, kwenye tripod ile base, zile base za tripod zinakuwa kina kama kinani fulani kinati ambacho unafunga. Sasa standard yake ni hii hapa, inaingia kwenye kamera. Kwa hiyo wewe wala usijali, ukitaka kutengeneza unaweza pia ukanitafuta, ukanicheki kwenye Instagram au ukanitupigia simu pia naweza nikakuelekeza zaidi kwa maelekezo zaidi. Kwa hiyo kama hapo unavyoona nilivyokuwa nikireview, nikidumkiza bolt inaweza ikapita, nikawa naiangalia zaidi. Okay, kitu kilichobakia nikawa najaribu kuiangalia hii bolt zaidi kwamba kwa sababu hii ndo mara yangu ya kwanza kutengeneza shoulder rig na sijajua ufanyaji kazi wake kwamba itafanya kazi vile ninavyotaka au haitafanya vile ninavyotaka. Hebu mzidi kuiangalia alafu wewe na wewe mwenyewe uone. Na hiyo bolt mimi nimenunua shilingi 200. Usije ukajua nimetoa malaki au mangapi. Na hiyo kazi yani kama kutengeneza hizo mbao, hiyo mbao ni ndogo tu. Na nimeweka hicho kibalti hapo kwa sababu ukiwa unakaza hapo chini hiyo nati inaweza ikachimba kwenye mbao. Kwa hiyo sasa nikatambuliza kile kinani cha juu kile kama kibati ili niweze kufunga hata nikikaza nisiweze kuchimba. Hebu ona sasa tunavyoenda kwenda kuweka kamera na uone jinsi tunavyofanya. Hebu cheki kamera ninavyoifunga. Hii ni hiyo inaoshutia ni simu, lakini hii kamera ni kamera yangu ambayo nilianza nayo kazi tangia 2011. Kama unavyoona imekaa vizuri. Sema sijaikaza sana kwa sababu niko kwenye testing, na ukiona shape yake ni mbaya, mimi hapo nilipoona nikaona kwamba kama unavyoona inavyopendeza. Bana, unajua tubidi tujivunie cha kwetu cha Tanzania. Umeona? Hiyo ndo shoulder rig ambayo kwa watu wanataka kushoot, kutumia movie, kutumia project yoyote, unafaa kwa music video inafaa. Unaona kama inavyopendeza hapo, hata ukipiga shot ya kukimbia ni shoulder rig kabisa, yani ni shoulder rig kabisa, yani vitu unavyovifanya ni vile vile kama unafanya kwenye shoulder rig ya kawaida. Sema tu labda wao wanakuwa wanaweka makolokolo mengi na nini, lakini kwa kuanzia hii inafaa sana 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 kama unavyoiona. Shot yako itakuwa nzuri, unaona bolt ilivyokaa pale chini ilivyofunga nzuri. Yani mimi naona iko perfect kwangu, haina shida yoyote. Na nitazidi kuzitengeneza hizi. Kama unavyoona hapo nilivyoitia kwenye begani ndio inakamilika sasa kuitwa shoulder rig. Hebu iangalie hapo. Ukiwa ukipiga shot, ukitembea, ukimove nini, yani unaona na mikono unavyoishikilia hapo, unaona unapata nafasi ya kuicontrol, kushoot, yani unakuwa uko comfortable. Umeelewa? Tofauti ukishika kamera kwenye mkono. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu ambao mnataka kuingia kwenye industry, naomba mjifunze jinsi ya kutengeneza hii kitu, kwa sababu itawasaidia kwamba hata kama kwa wale ambao wenye hali ya chini kama ya kwangu, kwa sababu watu kama wana hela wanaweza kanunua zile shoulder rig zenyewe ambazo zinauzwa mjini, zipo ni pesa nyingi tu, lakini ila kama una pesa yako unaweza kanunua. Ila hii nimeweka kwa wale watu ambao hawajiwezi, wakiangalia wanaungaunga vifaa, wanaungaunga kila kitu. Naomba mjifunze jamani jinsi ya kutengeneza. Baada ya kuonyesha jinsi nilivyofanya na jinsi nilivyotengeneza kwa fundi, naenda kuimodify sasa ili ionekane ni shoulder rig kama shoulder rig nyingine. Naenda kuipiga rangi. Kama unavyoniona hapo, nimebidi niende nikanunue spray ambayo hii spray mimi nilinunua shilingi 3,500. Ni spray ya kawaida tu, sio kama zile zinazopigiwa za kuchorea au ni, yani ni za kawaida, spray ya kawaida tu ambayo ni shilingi 3,500 nadhani. Nilinunua, nilipiga hivyo ili iweze, kwa sababu ikiwa na muonekano ambao ni rahisi mtu kujua kwamba jamaa anatumia kitu fulani, lakini atadharau pia kwa mtu mwingine anaweza kaona kwamba sasa jamaa anakuja na mambao mbao ya nini haya. Unajua, kama unavyojua si wa Tanzania tuko na hali gani au tuko na roho gani. Kwa sasa nikabidi nipige rangi nyeusi kwa sababu unaweza ukaipiga rangi nyeupe, nyekundu, blue, kijani, lakini mimi nimetaka nyeusi ili iendane na kamera kwa sababu mimi natumia Canon EOS 750 ambayo nimeipata juzi tu. Sijapata mwaka jana nadhani nimeweza kuletewa na anko wangu Charlotte kwake, Mungu ambariki. Sasa hapo na kama unavyoona nimeweza kuipiga rangi na meremeta, imekuwa nyeusi, inapendeza. Yaani ukiangalia unaona kabisa kweli hichi kitu kimewini kwa asilimia 80. Umenielewa? Kwa asilimia 80. Narudi sasa kufunga bolt tena Ili niweze kuona inakuwaje. Na hicho kama nilichokuambia, hicho kibati cha chini nimeweka ili ukitaka kufunga, kwa sababu ukifunga nati chini ukizikaza zinaweza kuchimba mbao. Kwa sasa nikatanguona hicho nafungua bolti, naingiza bolti nyingine, naingiza hicho kibati. Hicho kibati kinazuia usije ukachimba mbao, kwa sababu unajua ukikaza hivi hivi hiyo mbao utaichimba. Kwa hiyo unavyoona hapo, unachukua kamera unafunga, yani ni vile, yani ni easy kabisa, yani sio kitu kigumu cha kufanya uwaze, sijui unampelekea fundi gani, unajua yani sio kitu kama unavyoona hapo ilivyo. Sasa hapo ukiingia location unawakalisha wadau kabisa, mtu anajua anabonga mkolokolo, kumbe umetumia kama shilingi hela ndogo tu, kama unavyoona hela ndogo sana yani, ambayo sio hela nyingi ya kusema imfanye mtu awaze. Kama unataka kushuti harusi na yale mataa yenu ya kobla yale, unaona hiyo, una panel unafunga juu kabisa tu, kwa sababu shoulder rig hiyo ina uwezo wa kubeba kitu kizito. Yani hiyo kwa sababu ni mbao, haiwezi kuvunjika kama yani haiwezi kuvunjika, haiwezi kuvunjika hata kidogo yani. Yani ni wewe mwenyewe unapopambana nalo, ni wewe uzito wako wa bega unaweza kubeba kitu cha design gani, na yenyewe ndio jinsi itakavyokuelewa. Hebu iangalie ilivyo, inavutia kabisa, inapendeza, kila mtu anaweza kuitamani. Ukishika kama unavyoona hapa nimeishika nini, unaona hapo naweza nikafanya kazi yangu na nakuwa comfortable hata nikiingia kwenye harusi. Hata kama unataka kuchaji unaifunga hapo juu tu unatembea. Unaweza kamera moja, kama unashoot harusi una kamera mbili, kamera moja unaiweka pale inakuwa na shoot mababu harusi, wengine unawatembezea ukiwa umeshika kwenye shoulder rig. Kama una shoot music video, shot za kumove zile msanii akiwa anatembea street baada ya kutumia gimbal. Unaona sasa shot yangu nilikuwa nimeitest hiyo hapo. Baada ya kuonyesha naenda kuonyesha matumizi jinsi mimi nilivyokuwa nikiitumia sasa. Hebu angalia nilivyokuwa nikiitumia mimi sasa. Hebu jionee mwenyewe hapa. Hebu jionee mwenyewe, cheki ninavyopiga shot, cheki ninavyopiga shot. Aje, umeona eh? Umeona eh? Hapo nilikuwa na shoot watu wakikimbia, lakini mimi sijakimbia. Hebu ona sasa shot yenyewe ilivyokuwa. Shot yenyewe ilikuwa hivi. Umeona eh? Hatari sana. Naomba usisahau kusubscribe watu wangu. Nawapenda sana. Peace.